Naitwa Erasto Rugenge, meneja wa bandari kanda ya Ziwa Victoria. Napenda kuchukua fursa hii kutaarifu umma wa Tanzania, hususani wakazi wa mji wa Mwanza na mikoa inayozunguka mkoa wa Mwanza ambao wanatumia Ziwa Victoria kwamba kuanzia tarehe 12 mwezi wa 10 2024 Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA itaanza rasmi utekelezaji wa tangazo la serikali namba 855 lililotolewa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2023 kusimamia rasmi shughuli za utendaji kazi wa kibandari katika mwalo wa Kirumba. Awali shughuli hizo zilikuwa zinasimamiwa na halmashauri ya mji wa Ilemela, na kufuatia tangazo hilo TPA inaingia rasmi kuanza kusimamia shughuli hizo. Shughuli ambazo zitapewa kipaumbele kwa kwanza kusimamiwa ni pamoja na shughuli za kudhibiti usalama wa vyombo vyote vinavyoegesha katika mwalo huo kwa lengo la kuhakikisha kwamba abiria na mizigo inayosafiri kwenye vyombo hivyo vinakuwa salama. Na baadaye kadri muda utakavyoendelea, TPA itaendelea na jukumu lake la msingi la kujenga miundombinu pamoja na kusimamia shughuli za upakuaji na upakiaji wa shehena katika mwalo huo na mialo mingine yote ambayo imerasimishwa kwa tangazo la serikali ambalo nimelitaja. Faida kubwa kabisa ni kwamba sasa vyombo vitakuwa vinadhibitiwa rasmi, katika maana kwamba usalama wa vyombo hivyo utakuwa ni wa uhakika. Tutakuwa tunafahamu abiria wanaoondoka wanaondoka na chombo gani na chombo hicho kiko salama au la. Labda nipende tu kufahamisha umma, mpaka sasa kuna bandari zipatazo 348 ambazo zilikuwa hazijalazimishwa, lakini miongoni mwao bandari 10 tayari zimesharazimishwa, na hii bandari ya Kirumba Mwaloni ni ya 10.
BMG, pamoja daima.